Hello my beautiful people, karibuni tena Misosi House, na siku ya leo nimeandalia recipe nzuri nzuri sana, hope mtaenjoy. Na leo tunaenda kuchoma au kupika samaki wa foil. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, na wapenda pia msisahau kusubscribe to my channel na kulike, na wapenda.
Viungo nitakavyotumia kumarinate samaki wangu ni pilipili manga, fish masala, garam masala na manjano. Alafu nitaongezea na oyster sauce pamoja na soy sauce. Nitaweka na mafuta kiasi, kisha nitakoroga vizuri ili wote uchanganyikane uwe wete. Alafu nitaongezea na cooking paste yenye kitunguu saumu, giligilani na tangawizi. Nitakoroga kisha viungo vyetu vinakuwa viko tayari. Naendelea na hatua nyingine. Hatua inayofuata nitamkata samaki wangu kwenye strip ndogo ndogo kama unavyoona ninavyofanya hapo, ili wakati na marinate viungo viingie mpaka ndani. Kwa kufanya hivyo. Hatua inayofuata nitamweka kwenye tray yenye foil ya kumchomea. Alafu nitamnyunyizia ndimu pamoja na chumvi pande zote mpaka ndani akolee hiyo ndimu na chumvi kama ninavyofanya hapo. Kisha nitachukua ule mchanganyiko ambao tuliutengeneza hapo mwanzo, nitapakaza juu ya samaki wangu. Kama utakuwa na kibrush kama hicho itakuwa the best, maana inasaidia kusambaza vizuri na viungo vinaingia mpaka ndani. Kwa hiyo tumia kama unacho, ila kama hauna unaweza kutumia tu mikono yako. Nitasambaza vizuri, nitampakaza pande zote, alafu nitamwacha kwa muda wa lisali moja, alafu baadaye ndo nitamchoma samaki wangu. Baada ya lisali moja nilikuwa nimeshaandaa vitunguu vyangu pamoja na vimboga mboga. Kama utapendelea unaweza ukaweka, si lazima, ila mimi nimependelea kuweka. Nitaweka vitunguu pande zote, nitamtengenezea vitunguu mpaka viingie ndani. Nitaweka hivyo vindimu kiasi, alafu nitaweka viazi. Nimependelea mimi kuweka na viazi. Kwa kama unapenda pia unaweza ukaweka, kama hupendi skip. Mimi nimeweka na vikaroti na vihoho. Kama utapenda uweke, havina shida yoyote, ila kama huna haujapendelea kuweka usiweke. Baada ya hapo nitaspray mafuta, alafu nitachukua ile marinate kidogo, ile paste nilitengeneza mwanzo, nitapakaza kwa juu ili zile mboga mboga vipate neema ya marinate paste. Okay. Nitaspray mafuta kama hivyo, then nitafunika. Ready to bake. Okay. Nitachoma kwa lisali moja kwa moto wa 200. Alafu niko hapa na kuzumu wewe ambaye hujasubscribe. Nitakuchapa. Haya, baada ya lisali moja, mwamba huyu hapa. Samaki ameiva mpaka ndani, amechambuka, ni mtamu asikwambie mtu. Jaribu recipe utanipa feedback. Lakini angalizo, hizi ndimu hakikisha umetoa zile tetere, bila hivyo zitakuwa chungu, zitaleta uchungu. Bye mpaka wakati mwingine.